Jina naitwa Joseph Wegesa Wangubo. Mheshimiwa, wakati Mheshimiwa Rais alipofika hapa, Mheshimiwa Dr. Magufuli alizungumzia swala la haki za kimkataba. Nyamongo hii unayoiona tuna haki zetu za kimkataba, na tuna watu ambao ni wezi wakubwa wa mabilioni ya fedha ambaye yangeweza kufanya maendeleo. Hayo mambo hayazungumzwi. Mheshimiwa, haya nayokueleza na kueleza ninazo document. Mheshimiwa, saidia mji wa Nyamongo. Viongozi wengi wanaigiza kwenye maisha halisi ya watu, hawatendi haki, wanakuzunguka. Tuombe sisi wananchi tukuonyeshe uhalisia tulioshiriki kwenye kamati tofauti tofauti. Asante mheshimiwa.
Naitwa Nyamwanga Mwita Magige, ni kijana wa Nyamongo. Kero yetu kubwa hapa vijana wa Nyamongo ni ajira. Tumesoma kwenye vyuo vya serikali, tuna fani, lakini ajira tunapokuja kuomba ajira hatupati. Matokeo yake tunaambiwa tuwe na uzoefu usiozidi miaka 5. Sasa miaka 5 umetoka chuoni na miaka 2 au mwaka mmoja, je, utapataje ajira? Tuko takribani vijana nilio nao kwenye rekodi ni vijana karibu 120 ambao tuna fani wazao wa Nyamongo, lakini ajira hatuna, mgodi hautunani, tuna fani zetu, tumesoma vyuoni.
Nashukuru sana, nawashukuruni kwa michango hiyo michache. Angalau nimeona kila mtu amepata nafasi ya kusema nini kilisahaulika. Lingine limeongewa changamoto ya ajira. Na nadhani katika hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa ni pamoja na kujenga chuo cha VETA. Lakini nataka niwaambie hakuna nchi duniani imemaliza tatizo la ajira. Hata Marekani wanahangaika na tatizo la ajira. Ndio maana yule kijana alipoongea kwamba tuko zaidi ya 100, tuna fani mbalimbali, hatuna ajira, nikasikia kijana mwingine akasema huku, lakini sisi huku tumejiajiri wenyewe. Ikanitia moyo kwamba bado wako wengine wanajitahidi kujiajiri. Kwa hiyo nasema wakati ambapo tunaendelea kutafuta ajira au kuboresha mazingira ya upatikanaji wa ajira, tujenge uwezo wa watu wetu kujiajiri. Na katika ilani ya CCM ya mwaka huu tutajielekeza zaidi huko kwenye kujenga uwezo wa vijana wetu kujiajiri, kwamba wakisha pata elimu zao wawe na mbinu za kutengeneza ajira na wawe na njia rahisi za kupata mikopo inapolazimu kuendeleza ajira zao. Nadhani hayo ndio mambo ya msingi ambayo tunakusudia kuyafanya. Swala la wachimbaji wadogo, mmeongea swala la wachimbaji wadogo, serikali inachukua hatua gani? Nimemtafuta sasa hivi waziri wa madini, ameniambia tarehe 3 mwezi wa 5 ndio atakuwa hapa kwa ajili ya kugawa leseni za wachimbaji wadogo wadogo. Tarehe 3 mwezi wa 5. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, kama waziri tarehe 3 mwezi wa 5 hatakuwa hapa, mtaninong'oneza, kwa sababu anaweza tu asiwepo hapa kama amepewa kazi nyingine na mheshimiwa rais, mheshimiwa makamu wa rais, mheshimiwa waziri mkuu au mheshimiwa naibu waziri mkuu. Tofauti na hivyo lazima awe hapa. Lazima awe hapa. Kwa hiyo na mimi nitafuatilia kuhakikisha kwamba waziri wa madini tarehe 3 mwezi wa 5 atakuwa hapa kama alivyoahidi. Mmeongea swala la fidia. Swala la fidia nitazungumza na wizara zinazohusika. Nimeambiwa baadhi ya fidia zimelipwa, zingine kulikuwa kuna mabishano kidogo. Nitawaambia waje myazungumze hayo mabishano ambayo hayajalipwa, tumalizane nao. Halafu swala la mrahaba. Swala la mrahaba nimeambiwa kwamba liko mahakamani. Ni kweli uongo? Aliyejenga hoja ya mambo ya mrahaba, ni kweli liko mahakamani? Haliko mahakamani? Nakala ya hukumu unayo? Lete tafadhali. Ah, rafiki yangu, mbona unakuwa kama sio Mkuria bwana? Unatembea na ushahidi bwana. Bahati mbaya basi tumekusamehe. Maana hiyo sio ya Kikuria kabisa. Mkuria anapoenda kwenye kesi yake anakuwa na box la ushahidi. Ndio tunavyowajua Wakuria. Kwa hiyo utanipa hizo document, utaka umpe mkuu wa mkoa alafu mimi nitazitazama. Lakini nitaka tu niwaombe watu wa Nyamongo, pamoja na kwamba document tutazitazama, nitaka kuwapa ombi moja kuhusu eneo hilo. Mtakapokuwa mkilizungumza na kujadiliana, ni vizuri mkatengeneza utaratibu wa kupendana watu wote wa jimbo hili, wa wilaya hii. Ni vizuri mkatengeneza utaratibu ambao mtu mmoja asikasirike kama mwenzake katika eneo hili hili naye amepata kidogo. Maana tumekuwa tuna changamoto maeneo mengi ya nchi, kuna watu wanataka wapate peke yao hivi. Sasa sisi tujenge moyo wa upendano. Kila tunachopata tuulize, je, na wenzetu kwenye halmashauri pia wamepata? Tusikie raha kugawia wenzetu.
Na Mungu anajali, anabariki wanaotoa kwa ndugu zao. Uongo kweli? Mungu anabariki wanaotoa kwa ndugu zao. Kwa hiyo lazima na sisi tujenge moyo wa kupendana, moyo wa kugawana kidogo tulicho nacho. Tusijenge moyo wa kubaguana na moyo wa umimi. Tujitahidi tupendane, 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 tupendane. Mmenielewa? Ni muhimu sana. Mtakapokuwa mkizungumza hili ni vizuri msilisahau. Mmeongelea swala la VETA na mmeomba spidi ya VETA iongezeke. Diwani amesema na mbunge amesema, na mimi nataka niwahakikishieni. Yaani hivi tukitoka hapa tunakuwa tunaelekea Serengeti. Kabla sijafika Serengeti nitakuwa nimeshatoa maelekezo kwa waziri wa elimu kuhusu kasi ya chuo hiki. Lingine ambalo mbunge ameongelea ni kuhakikisha mkandarasi hasimami. Nimelichukua, tutalifanyia kazi. Imeongelea kuhusu mradi wa maji. Kwanza napongeza hatua ambazo halmashauri mmechukua, diwani, mbunge na madiwani wengine kwa kutenga bilioni 2. Kwanza mmehangaika na vijiji 6 ambavyo tayari vimepata maji, na sasa mmetenga hela kwa ajili ya vijiji 11. Nataka kusema hivi ndivyo tunavyotaka halmashauri ziwe. Tunataka halmashauri ambazo zinafikiria kuhusu matatizo ya watu wao na namna ya kuzitatua. Kwa hiyo kwa namna ya pekee nawapongeza sana halmashauri yenu ya hapa kwa uamuzi huu mkubwa mliofanya. Hongereni sana. Lakini wahakikishie kwamba katika ngazi ya juu ya serikali tutahakikisha kama Chama cha Mapinduzi tutahakikisha serikali inatoa kipaumbele kuhakikisha kwamba kero za maji za Nyamongo zinakwisha. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Wangapi wanajua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi? Mko vizuri sana wana Nyamongo. Itakapofika muda wa kuboresha daftari la kupiga kura mwezi wa 5, tarehe nadhani umeshatangaza, tarehe 1 hadi 7, tarehe 1 hadi 7 mwezi wa 5, yoyote ambayo hajajiandikisha wa CCM au sio wa CCM, wote mjiandikishe, wote mkaboreshe taarifa zenu, ili mwezi wa 10 itakapofika usipoteze haki yako ya kupiga kura. Kura ni muhimu sana, na sisi tutakuwa tunawakumbusha tu kidogo kidogo kwamba wakati utakapofika huo muda, basi kama ilivyo katika mambo yote ya uchaguzi duniani, watu wanaangalia chama chenye uzoefu, chama kinachopenda watu, chama kinachojali maendeleo, chama kinachohangaika na wanyonge, chama kinachozingatia kero, ambayo nyewe mnakijua ni chama gani? Ni chama gani? Makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa msisitizo wa pekee, naomba wananyamongo mshirikiane na Watanzania wote kuhakikisha kwamba amani yetu inaendelezwa. Muhakikishe kwamba utulivu unaendelezwa. Muhakikishe kwamba Watanzania tunaendelea kuwa kitu kimoja. Tusiruhusu dalili zozote za fujo, vurugu ama na magomvi kutokana na uchaguzi. Tukumbushane kwamba tunaweza tukatofautiana kisiasa, lakini haifanyi tuwe maadui. Tunaweza tukapishana mitazamo, lakini haifanyi tuwe maadui. Tuendelee kujenga mahusiano yetu kama Wananyamongo, lakini pia kama Watanzania. Katika maeneo yote niliyopita, nimetamani kila mbunge wa CCM aweze kumtaja mtu ambaye anafikiri ni mshindani wake, na kisha mtaja aseme kwamba niko tayari kwenda na wewe kwenye uchaguzi, na yoyote atakayeshinda kati yetu amuunge mkono mwenzake. Kwa kweli haya maneno ni maneno ya hekima kubwa. Ni maneno ambayo anaongea mtu mwenye miaka 70 hivi, sio umri wa Waitara. Na Waitara alivyo machachari kwa kweli, karibu nikae hapa niliposikia akisema maneno haya. Nikasema huyu ni Waitara kweli? Lakini amesema kwa msisitizo kwamba ukinishinda nitakushika mkono nikutembeze kata zote, na wewe nikikushinda unitembeze kata zote. Hilo ni somo kwa wana CCM wote. Leo kwa mara ya kwanza Waitara kawafundisha wana CCM Tanzania nzima kwamba uchaguzi sio ugomvi, uchaguzi sio ugomvi. Ni swala tu la kwamba nani wana CCM wanataka atangulie sasa hivi, Pengine wewe watakufikiria uchaguzi ujao au uchaguzi unaofuata. Ndio maana wako Watanzania ambao wameshagombea mara tatu au kuchaguliwa, mara ya nne wakachaguliwa. Uongo kweli? Lakini pia nishukuru kwa taarifa alizonipa diwani wenu. Diwani wenu kaongea mambo ya maana sana, na ameongea mambo ambayo yanagusa wananchi. Ameongea jambo la mamlaka ya mji mdogo ambao pia liliwekewa uzito mkubwa na mbunge wenu.